Karibu kwenye kipindi chetu cha tiba, na leo tunataka tuzungumzie masuala ya mimea tiba, na mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai. Tunataka tuzungumzie madhara ya kujichua. Madhara ya kujichua ni makubwa, na wale wengi ambao wamepita kwenye masuala ya kujichua matokeo yao wanayaona sasa hivi. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana hivi sasa, inawezekana uko chuo ama uko shule, lakini vile vile uko single na unaendeleza huu mtindo wa kujichua, jua kabisa kwamba mbele kuna changamoto utakutana nazo. Na nikueleze kitu kingine kwamba swala la kujichua ni kama mtu tunazungumza kama mbakaji. Siku zote kwamba mbakaji hawezi kubaka mara mbili. Sasa swala la kujichua kwenye ubongo inatengeneza kitu. Kitu hicho kinachotengenezwa kwenye ubongo ndicho kitakachokuja kuletea shida baadaye. Tukizungumzia kwamba mchuaji sawa sawa na mbakaji, mbakaji hawezi kubaka mara mbili. Yaani amembaka, amesimama afa anambaka tena mara pili, inakuwaga ipo hiyo biashara. Sasa ubongo wake, ubongo wa mtu anayejichua inafananishwa na mtu ambaye anayebaka. Sasa usipeleke huo ubongo uingie kwenye hiyo shida. Hiyo moja. Pili, mtu anayejichua anakuwa teja. Tunazungumzia mtu ambaye ameathirika, anakuwa addicted, yani ameathirika na uchuaji. Sasa ukiathirika na tatizo la kujichua, kuna uwezekano mkubwa siku ambayo unakutana na mwanzio, yani unakutana na mpenzi wako, kwa sababu ubongo wako tayari usha claim swala la kujichua, maana yake inakuwa haifahamu tena kuna kitu kingine ambacho kinaweza kaja mbele yake. Sasa ukikutana mwenzio, upo uwezekano wa kufeli kabisa ama wa kushiriki kwa sekunde 3, 4, 5 ukiwa umemaliza na kushindwa kurudi tena kwa mara ya pili, kwa sababu unachokipeleka kwenye ubongo sicho kilichozoea. Au inawezekana kabisa kwamba unaweza ukawa ukashiriki, lakini lazima uende ukajichue kwanza alafu urudi kuja kushiriki. Sasa hii ni sehemu mbaya, wanasema ni athari mbaya. Sasa hebu niambie, kama umri wako huu unaanza kujiendekeza kubaki kwenye kujichua, hebu niambie kama utafika kwenye miaka 40, 50 mpaka unafika kwenye miaka 60, huko mbele utakuwaje? Na nikueleze kitu kimoja, unaozeeka ni mwili, unaochakaa ni mwili, lakini nafsi huwa haizeeki. Hata ukiwa na umri mkubwa kiasi gani, bado utaendelea kutamani, lakini pia utaendelea kutaka kushiriki na mwanamke mzuri. Sasa kipindi hicho ambacho unahitaji kushiriki, uwezo wako umekuwa hakuna. Ama kipindi hicho unahitaji kushiriki, umekutana na mtoto mzuri mrembo, ndio yuko naye, umemiliki kwa lugha nyingine, yani ndio yuko kwenye maya zako na hauwezi kuperform. Hii inakuwa ni changamoto kubwa. Sasa changamoto inakujaje? Kwamba aidha wakaribishe vijana wanyanyua vyuma waingie chumbani kwako, au ukimbiwe kabisa. Sasa ili kukwepa hilo, achana na swala la kujichua. Sasa kwa wale ambao inawezekana wameingia kwenye swala la kujichua na wameshaathirika, kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya. Kitu cha kwanza, lazima uirudishe akili yako kwenye njia inayohitajika. Ukubali kwamba mimi nilishakuwa addicted, sasa naachana na hii tabia. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tumia huu mchanganyiko, utakusaidia sana. Pendelea kutumia tende tatu maziwa, tende tatu na maziwa, lakini kwenye haya maziwa weka mdalasini. Kwenye haya maziwa weka mdalasini pamoja na iliki. Yaani maana yake chukua mdalasini na iliki, saga, pata ule unga wake. Chota kijiko kimoja, weka kwenye maziwa glasi moja, glasi ya kikombe cha maziwa ya moto. Chukua tende, huo unakula tende tatu kwenye hicho kikombe kimoja, hayo maziwa ikiwa imewekwa mdalasini pamoja na iliki. Tumia mchanganyiko huu kwa kipindi kirefu, yani tunazungumzia unaweza kutumia mwezi au hata mwezi na nusu au hata miezi miwili. Wakati unatumia huu mchanganyiko, chukua mafuta ya karafu, mafuta ya mnyonyo na mafuta ya kitunguu saumu na mafuta ya mdalasini, yachanganye pamoja, huo unapaka kwenye uume. Yaani huo unapaka tu, usijichue, huo unapaka tu. Kwa nini? Tunaenda kuimarisha ile mishipa ambayo tayari ishaathirika. Lakini ukiwa unatumia huo mchanganyiko kwenye maziwa, maana yake pamoja na tende, unaenda kuongeza kiwango kikubwa cha vitamin kwenye mwili wako, hasa madini ya zinki na fiber, lakini vile vile madini ya calcium. Hii itasaidia sana kwenye upande wa fiber na itasaidia sana kuongeza nguvu za mwili. Lakini pia kuna kitu kimoja, energy. Kwenye asali, kwenye tende kuna sukari, ile inaongeza nguvu kwenye mwili. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na kama utakuwa umetumia utaona mabadiliko makubwa, hautaweza kujuta. Mimi katika tiba ni mtaalamu wako Mandai, lakini kama una changamoto zozote unazoona kwamba zinakuletea shida, nipigie namba yangu, unaanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Nikuhakikishie kwamba mchanganyiko utakaotumia utaona mabadiliko makubwa na maajabu makubwa. Nikueleze tu kwamba mimi ni mtaalamu wako wa mimea tiba, ni mtaalamu Mandai. Bye bye.